Asante sana. Kwa majina ni Josephat Miluni Cleophas. Mimi natoka Mount Elgon na naomba kura. Vijana wengi hawajawahi jaribu kusimama, so mimi nimekuja kuomba wananchi wote kura wa Mlima Elgon. Kitu ya kwanza nitakachofanya ni upande wa barabara. We will extend barabara yetu iwe safi, infrastructure. Number two, tuta expand healthcare system. Mambo na SHA, watu washike SHA yote ya Elgon na watu wapate kazi. Wamesoma hawana kazi, wapate kazi kwa Mlima Elgon. So kitu ingine, Mlima Elgon shamba system ya Chepyuk haina title deed. Tangu uongozi ikue, wale wameongoza hawajawahi pigania, lakini mkiniweka hapo nitafanya moja mbili tatu na kila mtu akuwe na title deed, bora tu mnapo nichagua. Ingine, watu wote wa Elgon nitafanya kitu inaitwa usawa. Those who are living in Mount Elgon, ni mambo na basari yote nitafanya kila mtu kuanzia primary to tertiary level itakuwa na usawa na kila mtu atapata. Sitatumia huyu ni Bukusu, sitatumia huyu ni Teso ama huyu ni Sabaot. Sisi wote tutapata basari kwa usawa. Jambo ingine, our Mount Elgon is very tourism, inafaa ituletee income. Wakati tumejenga barabara from Kimilili iingie mpaka Labot Masop, lami ingie pale msituni, wazungu wanakuja wanatembea hapa kidogo, wanatuletea pesa. Waangalie ndovu moja mbili, walete pesa. Local farmers wote, mbolea na nini ya serikali tunaleta, watu wote wapate kwa usawa. Kama ni kilo 25, kama ni kilo 100, kila mtu apate kwa usawa, watu wa Elgon wote. Upande wa shule, baadhi ya Elgon shule ziko, walimu ni wachache na watu wamesoma, vijana wamesoma hawana kazi. Mimi nikiingia kwa uongozi, kijana mdogo, nikiwa MP kesho, ukinipea kura yako, pande ya shule nitang'ang'ana vijana waajiriwe, nitang'ang'ana shule tujenge ikuwe safi, nishirikiane na governor, nishirikiane na senator wenye watakuwa wameingia, tupate shule ikue, tujenge mashule, wanafunzi wakue, walimu wakue kwa shule, isikuwe madarasa tu. Upande wa bridges, mataraja, hii Mount Elgon hii haina mataraja ya kutosha. Hii mto ya Mia inameza watu asubuhi na mchana, usiku na mchana, watu wanamezwa, wanapelekwa na rokotwa Tweremu. Nikipata hii kitu na I promise hii mataraja yote Mount Elgon nitajenga. Nitashirikiana na governor pamoja na senator yule atakuwa hii Bungoma County. We will build Mount Elgon. Ingine, finally, mimi nitapigania haki ya wanyonge wote kwa Mlima Elgon. Sisi vijana lazima tupate haki wakati umenichagua. Upande wa kutafuta kazi hapa shule nini, upande wa colleges hatuna college hata moja. Upande wa colleges lazima tujenge Mlima Elgon. Kuna college ilijengwa Kapsokwony ya medicals haijakamilika.
Na tumekuwa na mjumbe hapo afanyi kazi yake. Mkiniweka mimi nitakamilisha yeye haraka. Kwa miaka 2 college imeisha ya udaktari, wasome hapo, watu watoke kaunti tofauti Kenya waingie pale. Upande wa college ya teaching, at least tukuwe na Cheptais hata college moja, ama tulete Kopsiro tujenge moja, ama Kaptama. So wakazi wote wa Mlima Elgon nawaomba kura. Nakuja na chama ya Ford Kenya. Mimi na support serikali. Upande wa president chagua Ruto, upande wa governor ukitaka uchague Didmus Barasa weweka. Ukikuja kwa MP jua ni Ford Kenya, kijana wenu Josephat Miluni Cleophas, na nitafanya kazi. Vijana wadogo ndio wanafanya kazi, hao wazee wamekaa wanakula. Ni nini wamewasaidia hii mlima? So mkiniweka hapo, Huduma Centers nitajenga kuliko tutembee mguu twende Kimilili. Nitaweka hapa Kopsiro Huduma Center moja, nitaleta Kapsokwony, tupunguze kazi ikuwe rahisi. Upande wa barabara yetu hizi kuanzia Cheptonon kurudi huku ni mbovu, nita make sure magari, at least tununue magari zitembee, basi zitoke Mount Elgon ziende Nairobi to Mombasa. So kitu ile nawaomba, mimi nikiingia kwa uongozi nikuwe MP leo hii mni elect, nitafanya hayo maneno my investor, na nita make sure wakazi wa Elgon wote maji wanapata bila wasiwasi. Nitachapa kazi bila breki, na nitafanya kama vile kina Ndindi Nyoro wanafanya, vile kina Babu Owino wanafanya, vijana wadogo. Lakini sasa ukirudi kuangalia ati huyu anatupea nini, huyu ni nini, mtabaki kuwa nyuma. So naomba kura na mubarikiwe sana. God bless you.